Kenya Kwanza Brigade interacted with traders and people of Kiambu County on their issues, priorities and ideas at the Jumuiya Conference Center, Limuru constituency. Addressing the residents, former Kiambu County Governor William Kabogo wowed hundreds of residents, traders and professionals who had attended the economic forum that was led by Deputy President William Ruto and other leaders allied to the Kenya Kwanza Alliance. Kabogo expressed confidence that Ruto will be the next president in the August polls, calling upon him to ensure that interests of the Mount Kenya region are taken care of in his administration.
90% of people in this county and in the region are small business people. Small business from 5,000 to about 50,000. Hiyo ndio biashara ya wengi wa watu, asilimia 90. Ombi langu, kwa sababu maneno yamesemwa mengi, ni tukichukua serikali yetu, mimi na wewe na hawa, sio yako, yetu. Tukichukua serikali tuweze kuweka maanani pesa ya biashara igawiwe kulingana na wingi wa Wakenya. Na hii ni kitu tushafanya hapa, inawezekana. Kwa mfano, tukianza Fuliza ya serikali ile itapeana shilingi 30,000 kwa mama huyu wa sokoni hapa Kangangi, akae nayo miezi 3 na arudishe shilingi 31,000, atakuwa ako mbele zaidi ya mfuko ya shati.
The Tujibebe wa Kenya party leader congratulated Ruto for the economic forums he has been holding across the country, advising him to emphasize on the same forums if he wins in the August polls, since they are platforms that give residents an opportunity to air out their challenges.
Tunataka access to cheap credit. Na ukitaka kujua benki kubwa zaidi duniani ni Grameen Bank of Bangladesh. Ilianza na jamaa anaitwa Mohamed Yunus, na kazi yake ni kupatia wamama women groups kwanza pesa shilingi rupia 2, anakaa nazo wiki 3, anarudisha mengine anapawa. So it is possible. Mimi ningependa ukisimama tu hapa, yale mengine ya one man one vote, hiyo ni story nyingine. Hii ya kugawa pesa ya biashara ni kugawiwa watu, si ngamia na sio eka ya mashamba, ni watu.
He requested Dr. Ruto to let residents have businesses funding done based on the number of traders if he wins in the elections.
Maneno ya infrastructure ambayo inahitajika, najua tulikuwa tumewaambia pale mbeleni, kwa sababu Kiambu ni kaunti ambayo wakulima wengi wa ng'ombe za maziwa wanaishi. Tulikuwa tumewaahidi 32 milk coolers, tuliwaletea 9. I want to commit kwamba kwa sababu ya matatizo ya conflict of interest, zile 23 milk coolers hazijafika. But I want to promise you that within the first 100 days we will eliminate all hurdles and we will bring the 23 milk coolers for the people of Kiambu, ili muweze kupanua mazao yenu ya kilimo na hasa ya maziwa, na tufanye ile processing mumesema hapa ambayo mnataka, so that we can have sufficient competition with the different processors so that farmers can have the correct pricing for their produce. Vile vile tuko na miradi ya maji na yale mengine yote. Tumesikia mambo ya cost of electricity, nimeona production ya leather ambayo tumeona hapa, ambayo inatengenezwa hapa Kiambu. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba as a government we will promote local production. Saa hizi tunaajiri viatu ama tunaagiza viatu ya wanajeshi na wale wengine kutoka sehemu zingine. I want to commit that we are going to produce those shoes in Kenya going forward. We are going to produce all our uniforms in Kenya going forward. Ya our disciplined forces, ya watoto wetu wote wa shule, all that production will be localized in every county and in every sub-county so that we can meaningfully create jobs for our young people. Mimi nataka muelewe ya kwamba this discussion is the discussion of our lifetime. Na tumekubaliana vile vile ya kwamba biashara, vile mumesikia hapa, credit is one of the biggest impediments to the livelihoods of many people. Watu wengi wanapata shilingi 200 kwa siku ni kwa sababu sehemu kubwa ya mapato yao inachukuliwa na mambo ya mikopo. Utafiti ambao tuko nao unaonyesha ya kwamba tukisuluhisha tatizo la mikopo peke yake ama riba ama interest, we can actually double the earnings of micro and small enterprises just by sorting out credit. Wale wanapata shilingi 200, tukiwapatia mkopo kwa riba ya chini, mnaweza kupata shilingi 400 for doing the same thing in the same way, just if we sort out credit. Na mimi nataka nikubaliane na viongozi wa hapa kwamba ile fund yetu ambayo tumepropose ya biashara, hiyo fund itapatianwa kulingana na wingi wa watu in every county.
A few days ago, Kabogo had predicted that the August polls will end up being a rerun, although he has now noted that the deputy president will be having a higher chance of succeeding Uhuru compared to his opponent Raila Odinga.
Na nĩ mũkũririkana inyuĩ twĩcaga na nderire Uhuru, my friend, we ũre ũtũnengere kĩrĩa gĩ gitũ kana nĩ gĩkahĩhania. Gĩtihĩhanĩtie rĩu, gĩtihĩhanĩtie biũ. Mũreke twĩkĩre njamba ĩno wĩra-inĩ na tũmũrore atũike wega. Sisi nasema tukuweke job utuangalie vizuri. Au sio nyinyi? Kwani nani anapeana job? Si ni sisi? As many opinions say aye. Uko kwa shida.
This is the conversation we want to have. And I want to tell you, I have been deputy president for the last 10 years now, with the remaining a few months. And I can tell you without a doubt, there is no monopoly of knowledge in government. It must be shared and it must be enriched by the people.
And that's why I want us to have a frank conversation. And we must make it the norm that discussions about the economy is actually at the heart of meaningful politics. When you go to the ballot, when the people of Kiambu go to the ballot, what are they going to achieve? When the leaders get the positions they will get, what will that person in Kiambu County say she or he is voting for? What will she get? She must go there knowing that I am voting because whoever I am voting for will make a difference. There will be an industrial park in my neighborhood that will give job to my son, daughter, brother, cousin, or whoever it is that you sponsor their education. You must also be sure that you are voting in a government that will give you an insurance cover or the assurance of an insurance cover over your medical bills. That is the conversation we want to have. Ndio tumekuja hapa so that tuzungumze haya maneno, kwa sababu muda mrefu tumefanya siasa kule kwa podium, tunasema ile tunasema, alafu inaishia hapo, na ndio tumesema tutaketi chini. Hii conversation tumekuwa nayo, mwisho ya hii conversation tutaweka yale ideas, suggestions, mawazo na mapendekezo yenu, tutaweka kwa charter, and we will sign an agreement and a charter between us and the people of Kiambu County that these are the priorities. Tunaelewana? Because we want a commitment that we are going to deliver on these priorities. Siasa imekuwa hii ya kuongea tu namna hii namna hii, tibi tialala ria inaisha, watu wanapiga kura, alafu dunia haisongi. Kama Kenya Kwanza tumesema tutaandikiana mkataba on the priorities of Kiambu County, on the economic issues of Kiambu County. And once every year, once every year, we will come back here and I will sit there and we will go through the priorities we have agreed and how far we have gone in implementing each and every one of them. Ndio sasa hii iwe contract, tuache kudanganyana.
Kabogo further urged residents to support his gubernatorial bid, where he is expected to face off with Chama cha Kazi party leader Moses Kuria, UDA's Kimani Wamatangi, incumbent Jubilee's James Nyoro, among other leaders.
Wale ambao wanasema kazi yao ya kwanza ni kufunga watu, tunawaambia wasichelewe, wamechelewa. Kama iko watu wa kufunga, COVID KEMSA billionaires wanawajua kwa majina na kwa sura, waende wafunge hao leo leo, au sio? Hata Moses Kuria umesahau expressway, barabara kutoka hapa ABC kwenda mpaka airport. Wamesema eti sisi watu wachafu mahasla tuwe tunapitia barabara ya hapa chini, wao wapitie ya juu ya ghorofa, ati wakienda airport wakinyora tuna huko thĩ. Hiyo barabara imetumia bilioni 88, 88 billion shillings. At the same time, barabara zetu zote hapa Kiambu, Your Excellency, including the highway you have used today from ABC to Rironi, contractor amesimamisha kazi sababu ya kutolipwa. And all, even Mau Mau Road yenye tuliambiwa ndio legacy. We don't want a legacy yenye tutaletewa kesho kabla uondoke kwa kiti. Pay our contractors, they finish our roads today, not tomorrow.
Wacha niwapatie story. Ilikuwa tarehe 14 Ilikuwa mwezi wa I think June huko 2010. Nilitoka kanisa nikapigiwa simu nikaambiwa ya kwamba Raila Amolo Odinga amefuta kazi William Ruto. Nilipigiwa simu na mtu wa media, nikampigia Ambassador Muthaura, tukapigia General Gichangi alikuwa NSIS, tukaconfirm. Muthaura akapigia Mwai Kibaki, Mwai Kibaki akaita mkutano. Nikatoka, nikaendesha gari yangu tukaenda mkutano tukiwa hapo na Amos Wako, Mutula Kilonzo marehemu na wengine. Na jambo la kwanza Kibaki aliuliza ni, but William Ruto is my best minister. And Kibaki ananiona akiwa mbinguni. I'm speaking the truth. He could not understand why William Ruto is targeted. But now I understand, because William Ruto was overworking. He was serving in the Ministry of Agriculture better than everybody else. Umeelewa? But he was going against the system because he was helping more people on the ground instead of perpetuating the toth. Unanipata watu wangu? So I know if Mwai Kibaki would be here today, I know he would vote for William Ruto. So finally,
Hata hatuna ubaya, Your Excellency, na huyu kitendawili, hata tunaweza samehea makosa yake yote, lakini ile shida hii watu wamesema hapa, ile shida wamesema tuko na deni ya 11.2 trillion, watu 14 milioni wako kwa CRB. Hii mzee ya miaka 80 hatuna ubaya, anaweza hiyo kazi, eh? Si mkutano ya baraza la mawaziri inaanza saa 2 inaenda mpaka saa 11. Sasa akiingia saa 2 akifika saa 5 amelala ama hajalala? Amelala ama hajalala? Hata bila ubaya, hatuna ubaya. Katiguo ya mwisho sasa niulize nyinyi, si huyu kitendawili si ni yule yule? Si tunamjua? Ile sababu ilifanya tukataa imebadilika. Hata akichukua dada yetu anaweza safisha makosa yake. Hata Uhuru akisema na yeye anaweza safisha makosa yake. Si ni yule kitendawili? Yule alishindwa na Moi 1997, akashindwa na Kibaki 2007, akashindwa na Uhuru 2013 na 2017. Nyinyi mkiona kama alishindwa na Moi na Kibaki na Uhuru, atawezana na hiyo hasara? Atawezana na yeye?
Ule wa mwongozo umetuonesha kwa hayo mazungumzo, mambo ambaye sisi tumesema hapa, na tuko na haki ya kwamba vile umetuambia kwamba tuwafikishe hata yenye yamebaki hapo kwako, sisi tuko na haki ya kwamba tutaanza safari pamoja, na ukitengeneza ile chata yenye umesema utatengeneza na sisi wana Kiambu, basi sisi tutapata suluhisho ya shida na tabu ambazo tuko nazo. Ya pili, na propose kwenye hii manifesto yetu ya Kiambu ya kwamba sisi tutaunda ile Thika, Thika tutaitengeneza ikuwe Thika Industrial Smart City kama Silicon Valley huko, na tutengeneze kazi nayo Kiambu yetu tutengeneze hapo, ndio tutakuwa na administrative capital yetu. Kwa hivyo sisi wote wakulima, viongozi, watu wadogo, watu wana Kiambu, sisi najua tutafanya safari nzuri na tutakuwa na Kiambu mpya. Kwa hivyo Your Excellency, kama yule Ndung'u hatapata nafasi ya kukua CS wa agriculture kwenye serikali, umwachie sisi hapa, kwa vile ni mwana Kiambu, atakuwa waziri kwa serikali yangu.
Sisi tunaleta serikali ya awamu ya tano ya kumsikiza mwananchi wa kawaida, atuelezee maneno kwa sababu hatujui kila kitu. Nimemsikiza Mama Karimi ule mfugaji ng'ombe. She touched me because Deputy President, mimi nilijaribu pia kuvuka ng'ombe. Wakati moja I was milking 200 Friesians. Nikakosa mahali ya kuuza maziwa, nikakosa mahali ya kupata chakula, wafanyikazi wakaanza wizi, na saa hizi sina ng'ombe hata moja. Kwa hivyo huyo mama akisema alianza na ng'ombe 4 na sasa ako na ng'ombe 100 na zaidi, namtolea kofia. And those are the people We will soon use as resource persons to go to other parts of the country or to use their setups kama mahali ya kusomesha na kufundisha wengine wajue kazi vile inaenda. Sisi tumezunguka Kenya mzima na tumeona there is a streak of issues that Kenyans face. Access to affordable credit runs through the whole country. Interest rates on those credits where they're available runs through the whole country. Access to markets runs through the whole country. Lack of value addition runs through the entire country. Tuliambiwa mahali pengine unalima kahawa yako, ukivuna, ukitoka tu kwa gate, broker amengojea. Yeye anakula kila kitu. Na hii yote ni maneno ambayo serikali yetu itabadilisha.
Katiba yetu inahimiza sana mambo ya public participation, lakini hii ni public participation with a difference, where the captain and his team sit there and listen to you explaining shida zile ziko katika hapa Kiambu, kama vile watu wa sehemu zingine zote za Kenya wameelezea, alafu nyinyi wenyewe mna propose solutions ambazo mnaona kama zikitekelezwa zitawasaidia. It is an affirmation that the Kenya Kwanza government is serious about the welfare of the common man. And it is for this reason, wenzangu wa hapa Kiambu, ambao wengine wenu tumekutana na nyinyi, mumeona wengi tumejiunga, kama vile Gavana Mutua amesema hapa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Weta, zote tumejiunga kwa sababu kweli tumeyachunguza na tukaona hapa ndio Kenya itaweza kufufuka. Kiongozi ambaye hasikii mambo ya ule mdogo wako pale chini hawezi jua ni shida gani. Just like we say, it is the wearer of the shoe who knows where it pinches most. Ni kweli? Kwa hivyo nyinyi ndio mnakuja mnatuelezea kiatu inauma wapi. Ndio naye kiongozi wetu. Ama mko na tashwishi? Watu wa Kiambu, mko na tashwishi? Si captain tumemchagua vizuri? Ama mnataka nifanye ile kazi yangu pale bunge? Mnataka kuamua saa hii? Saa hii tu tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5 wa nchi ya Kenya atakuwa nani? So I put the question. Will as many as of that opinion say aye? Yeah? Will as many as of the contrary opinion say no? Basi, basi, Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, the ayes have it.
Also, the Kenya Kwanza team, including Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Moses Kuria, Alfred Mutua, Justin Muturi, Kimani Wamatangi, Kimani Ichung'wah, among other leaders, took their campaigns to Mathioya, Kigumo, and Kiriaini in Murang'a County to challenge the residents to deliver 90% of the Mount Kenya votes.
I want to encourage graduates. I want to encourage the young people of our country, those who have ideas on how they can grow business. We are going to support you. We are going to give you startup capital so that you can explore the ideas you have and you can hire other young people in the enterprises you are going to create. Do not listen to the naysayers. Do not listen to the kitendawili people. They have no idea about the problems of our nation. Nyinyi mnanielewa?
And I want to tell young people, you can run a successful business in a restaurant. Don't agree, don't accept what the Kitendawili man is telling you. Huyo mtu haelewi chochote katika Kenya yetu hii. Ninyi mnanielewa? Mnanielewa?